Collins Nyongeza, kwa sababu ya muda sitataja majina yangu yote. Nashukuru sana kwa nafasi hii. Nashukuru meza ya mchungaji pamoja na idara yote ambayo nimepewa nafasi hii. Pia nashukuru Mungu kwa kuniweka mahali hapa. Haleluya. Asante, nitaanza kwa kushukuru pia Mungu kwa mkesha ambayo tumekuwa nao siku ya Ijumaa. Imekuwa mkesha wa baraka. Imekuwa mkesha, kuna wenzetu tu, kuna wengi wetu tumekombolewa kwa ule mkesha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu jinsi nilivyokuwa nikiuliza Mungu naenda kufunza nini, ndio Mungu akanipea hapa mafunzo, na nilipoangalia mafunzo yangu sio mbali na ile tulipata siku ya Ijumaa kwa ile mkesha. Mtumishi wa Bwana alitufundisha na nilifurahia sana kwa hiyo mafundisho kwa sababu iliniguza. Bwana Yesu asifiwe. Na ile pia maneno ambayo Mungu amenipea asubuhi ya leo ni sawia, inaendana. Bwana Yesu asifiwe. Huenda ujumbe unaweza kuwa tofauti, lakini neno ni ile ile. Haleluya. Tunamshukuru Mungu kila wakati, si kweli? Unajua Friday mtumishi wa Bwana alitufunza kuhusu watu wawili. Haleluya. Na watu walikuwa kwa Friday wamefika kweli? Kuna wako ndugu yangu hapa Samu alikuwa wako. Sio ukizoea mtu unaweza fikiria tu hapa hapo na kumbe hapo kwa. Jamani, rafiki yangu zote tumemzoea kila mahali penye niko hapo, si ni kweli? Lakini ndugu yangu alikuwa, si ni kweli? Kuna ndugu yangu Fred pia tulikuwa naye, Thomas tulikuwa naye, si ni kweli? Kaenda mapema. Mtumishi wa Bwana kumbe anaangalia. Haleluya. So kuna vitu mbili pia baba sikuwa naye, lakini baba mimi nilijua utaingia. Kwa sababu unajua niliacha baba alitoka kazi saa 3 akinyeshewa. Unajua hata pia wao wanasema saa zingine roho inatamani lakini mwili unaisha nguvu. Si kweli? Mimi nilijua baba ataingia kwa sababu hiyo siku nilimwacha kazini, saa 3 anatoka ananyeshewa, nikajua ai baba na baba asipokuja mama hawezi kuja anaogopa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kwa hayo yote kwa sababu ona Mungu kuwa tulifundishwa juu ya watu wawili ni ya kwamba usijidharau. Bwana Yesu asifiwe. Hao watu kuna nani na nani? Wale mlikuwa watu wawili, watu wa maana sana. Daudi mwingine na Jefta. Si ni kweli? Tuliambiwa watu walikuwa wanadharauliwa katika familia zao. Haleluya. Lakini mwishowe ni wale walioleta matunda katika zile familia. Ni wale waliokuwa watawala. Bwana Yesu asifiwe. Ni wale waliokuwa wakiheshimiwa. Bwana Yesu asifiwe. So kwa wale Mungu wasimoibia kitu. Unajua kila mtu usipokosa mahali kuna advantage. By the way, kwa wale advantage kwa wale hamkukuja hiyo siku mikate ilitosha, tukakula mpaka tukabeba, chai ikabaki. Ni kweli? Hii ni advantage kwetu tulikuwa. Lakini disadvantage ni tuliwa miss. Unanipata? Sasa kila kitu kuna advantage, disadvantage. Hallelujah. So leo niko naenda kuongelea kitu, usimpinge mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni sawia na madharau. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa mtu wa kupinga mtu kumaanisha unamdharau. Haleluya. Unapoleta mtoto hapo sema mtoto anakuja kuhubiri useme huyo hawezi, kumaanisha ndio nini? Na tulifunzwa ya kwamba tusifanye nini? Tusidharauliwe. Si ni kweli? Wewe ni mtu wa maana, usijidharau. Bwana Yesu asifiwe. Unapoongelea mpinga mtu wa Mungu, kuna mambo ya kuzingatia ili ukaweze kupokea kutoka katika mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, for example, mahali hapa tuko na mtu wa Mungu, si ni kweli? Si wote ni watu wa Mungu. Kuna mtu Mungu amemchagua, amesema ongoza hii kikundi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mpako mafuta hapa, Mungu amemteua, akisimama akisema ni hivyo ni hivyo, kwa sababu anapewa mamlaka na Mwenyezi Mungu. Unajua kuna watu wengine pia wanafika mahali nashukuru kwa sababu unapata kuna mtu akisikia tu mchungaji usiku atakuwa kanisa, huyo mtu hawezi kuja. Unajua kuna watu kama hao. Akisikia mchungaji usiku atakuwa kanisa, hawezi kuja kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Na ukimuuliza atakupea tu excuse ndogo ndogo tu. Lakini huyo mtu pia kwa njia nyingine kuna advantage na kuna baraka ambayo tunamwombea kwa sababu huyo mtu mchungaji akikuja atajaribu akuje, kama hayuko hawezi kuja. Tunamwombea baraka kwa sababu anatii mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anaishi mafuta. Sasa tunamwombea tu baraka. Lakini pia nayo disadvantage ni nini?
Kuna uwepo ambao unakosa kuwa pamoja na wale watu ambao umekuzoea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kuna watu wamekuzoea ukiwa mahali wanaonanga this place is comfortable. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So kuna mambo ambayo tunaenda kuongelea kuzingatia ili upokee kutoka kwa mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitu ya kwanza ni namna unapochukulia mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe huyo mtu unamchukulia aje? Haleluya.
Amen.
Huyu mtu wa Mungu unamchukulia aje? Kuna mtu unamheshimu anakupea, kuna spiritual man ambayo unajua huyo mtu unamchukulia aje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acha tusome hiyo hapo. Acha tusome Mathayo 10:4. Tafadhali naenda haraka sana, pole. Naenda haraka sana kwa sababu ya muda, tuko nyuma ya wakati. Na sisi watu warefu kwa turuhusu muda kututawala. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So nikienda haraka pia utanisamehe. Mathayo 10:41 na 42. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema, na mtu awaye yote anzia 41, sorry. Ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii, naye ampokeaye mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki atapata thawabu ya mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nani?
Nabii
Ampokeaye mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki atapata thawabu ya nani?
mwenye haki
Ukimpokea rafiki yako kwa kuwa ni rafiki yako utapata thawabu ya rafiki.
ya rafiki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapompokea baba yako kwa sababu ni baba yako utapata ile mapenzi ya nani? Ya baba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kuna watu wengi, jinsi unapompokea mtu jinsi alivyo, hivyo hivyo ndipo thawabu yako utakayopata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukikuja kunidharau, mwisho pia unadharauliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukikuja hapa mimi nikihubiri wewe unanidharau, ama mwenzako kuna mtu akisimamisha unamchukia, mwishowe pia wewe unachukia kwa sababu unamzunguka akasema watu kwa dharau kama dharau.
Na Mungu.
Unajua wanasema unapata by the way, unapatanga mzazi. Ni kweli?
Amen.
Unapata huyu mzazi kuna kitu anapitia. Mpaka watoto wanampiga makofi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua ni kitu sasa wewe kwa sababu mtu amepiga mzazi, unaweza hiyo useme ah, umepiga mzazi, wewe nini nini. Unajua hujui huyu mzazi pia labda alipiga baba yake. Bwana Yesu asifiwe.
Eh.
Mimi naona inachora mtoto wake anampiga, si ndio?
Eh.
Na huyu mtoto wake anafanya nini? Huyu mtoto wake anafanya nini? Na ile itakuwa kupigana pigana, si kweli?
Tandika.
Itakuwa ni nyororo ya kupigana pigana katika familia. Kwa sababu watu wa surround comes around. Pia unamfanyia mtu, ukinitendea haki utatendewa haki. Ukinichukia utachukiwa. Ukidharauliwa utadharauliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So unaposoma hii kitabu inaonyesha ya kwamba kuna mtu wa Mungu ambaye ni nabii, the way ambao unamchukulia hivyo ndio pia wewe watakuchukulia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mimi ninapotembea na huyu mtu wa Mungu, huyo mtu ni mpako mafuta, si kweli?
Amen. Amen.
Na anapopita kwako, hiyo mafuta yake yote aendeni nayo. Haleluya.
Amen.
Hiyo mafuta anakuachia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anapokuombea anakuachia mafuta. So unapomdharau hiyo mafuta inamfaa.
Inamfuata.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio kama mnanipata.
Nakupata.
Unajua mtu wa Mungu ni mtu ambaye amechaguliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na huyu mtu kuna ile ambaye kuna kazi ambayo amechukua kwa sababu tu yeye ni mtu wa Mungu. Angekuwa na unajua watu wa Mungu wengi by the way wangekuwa na ubaguzi. Ungekuwa wanasema kuna Mungu fulani hata siwezi enda, wengine wanaenda. Bwana Yesu asifiwe.
Eh. Amen.
Mimi nilikuwa naona by the way wengi wetu hapa tumetoka Catholic. Si ndio?
Eh.
Kuna wengine tumetoka Catholic. Catholic ukiona mtu amekufa ndio priest aende mahali pale. Ni mtu wa kanisani anatoanga. Si ndio?
Eh.
Ni mtu ako na pesa. Kwa nini? Kwa sababu anajua mahali pale kuna mafuta ya gari inatolewanga. Anajua mafuta ambayo yanatolewa kwa huyu mtu na mafuta ambayo yanatolewa kwa huyu mtu wa chini, kwa sababu ya chini huyo haifanani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu unajua sisi tuko na watumishi ambao wanatuona sisi wote ni hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So lazima tumshukuru Mungu kwa hiyo. Kwa sababu unajua mtumishi kwa hiyo haidharau. Mtumishi haidharau mtu.
Yes. Yes.
Mtumishi anapokuongelea si eti amekudharau, yeye anakuonya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So unaposoma Marko 6, unaposoma Marko 6, sitasoma kwa sababu ya muda. Unajua Yesu alikuwa amedharauliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu alikuwa amedharauliwa sana. Kwa sababu unajua Yesu aliporudi katika nchi yake, unajua Yesu alipozaliwa, kuna venye alitoka kwa nchi yake akaenda kwa nchi nyingine.
Yeah.
Si ni kweli? Na kuna watu ambao walikuwa wanamjua. Kuna watu ambao walikuwa wanamjua. Huyu ni kijana ya seremala, amezaliwa hapa na Miriam tukiona. Na kitu mbaya sana ni mtu hana maana, hata kuenda hospitali. Amezaliwa mahali pachafu penye ng'ombe zinawekwa. Wale watu wa nyumbani walikuwa wanamjua hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So Yesu aliporudi, wale vijana wa mtaa, si ndio? Wale mamorio waliona ni kijana chetu tumeona hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hawakumpea heshima kwa sababu waliona huyu ni kijana tu tumekuwa tunalelewa, amezaliwa tukiona hivi na akatoka akaenda na sasa amerudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna muujiza ambaye Yesu alifanya, ilikuwa muujiza gani? Wakati alirudi katika nchi yake.
45.
Eh? Baada kabla ya lachana bado na hiyo. Ilikuwa ya kuponya, si ndio? Kuna mtu Mungu alimwekea mkono na waliona alipoponya huyo mtu waliona kwamba hiyo muujiza ilikuwa ya kawaida haitoshi. So wakaona huyu kijana ya seremala amekuja anafanya anaanza kuponya ponya watu hapa. Huyu kijana ambaye tunajua amezaliwa mahali pachafu, yaani mimi nikienda hospitali amezaliwa mahali pachafu, anakuja anataka kutuambia nini? Kwa hiyo Yesu alionekana kama tapeli, amekuja kutapeli nchi yake. Haleluya. Lakini Yesu aliamini ya kwamba Mungu aliyenituma yeye ndiye anayejua kitu ambacho aliweka ndani yangu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima ujue umezaliwa na nani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima ujue umezaliwa na nani. Hiyo ni hoja ya pili. Lazima ujue umezaliwa na nani. Unapojua umezaliwa na nani, utajua mipaka yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi lazima nijue huyu ni baba. Si ndio?
Amen.
Kuna jokes ambazo napiga na baba na mimi nitajua mipaka yangu mahali napita. Kuna jokes ambazo sistahili. Unajua baba tumezoeana. Na mshindano urefu ile, lakini kuna mafuta ako nayo sio na mheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi namshinda urefu lakini kuna mafuta ako nayo na mheshimu. Na pia miaka simfikii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata nikisoma aje siwezi mtoa sababu hata Kiingereza ananiambia Kiingereza nyingine na sijui Kiingereza. Naongea mambo mbili mbili. Mtu amesoma anajua Kiingereza sio ananishinda. So hiyo mafuta ambayo ako nayo lazima nimheshimu. Si ni kweli?
Amen.
Ninapogundua kwamba nimezaliwa mahali fulani, huyu mtu ako namna gani? Huyu mtu mwenye amenizaa ako na uwezo gani? Nitajua mipaka yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapomzaa mtoto, kuna kitu kinaitwa DNA. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua DNA ni nini? Sababu DNA ni nini?
Chepe chepe.
Eh?
Ndio hiyo kuthibitisha.
Shida yenu hamnisaidii. Nikiuliza kitu kwa Kiingereza mnaniambia kwa Kiswahili. Sasa
Hiyo jina ni ngumu.
ikiwa ni ngumu. Sijauliza ni full maana tu yake.
Kuthibitisha kwamba mtoto kama ni wako ama si wako.
Ni ile damu ambayo imetoka kwako imeingia kwa mtoto wako ili mtoto athibitishe kwamba yuko. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kulikuwa kuna mtumishi mahali alisema kuna baba wanaishi na watoto ambao si wao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mama wamefanya wamejua ni wao. Lakini mama anajua si wao. Na akasema huyo mtoto kama hujapima DNA huwezi jua kama si wako. Kwa sababu unapatana kale watoto ndio kanakusumbua zaidi, ndio kanakupenda zaidi. Si ndio? Ukifika kwa nyumba dadi, hapo ndio kwa miguu. Hapo ndio kama chakaletea switi kanalia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiingia kwa undani sana labda si wako. Hii ndio kudhibitisha ni nini? DNA. Nilikuwa nakufafanua tu hapa. Bwana Yesu asifiwe. So, mi DNA yangu itajulikana ijulikane kwamba mimi ni mtoto wa huyu baba. Si ni kweli? Bila hiyo hawezi jua. Atakuwa na damu yote ni hawezi, lakini akienda DNA, si umeona watu wengi wanaenda DNA kwa huko. Unaenda na babaka anakuchukua na kuweka pikipiki anaenda hospitali wanapima wewe si wake. Mlienda kama amekubeba mbele mnarudi amekwambia kama pikipiki uangalie nyuma usiangalie kwa mgongo. Sasa hii maneno iko, si ni kweli? Lakini inategemea DNA yako na huyo mtu. Kwa sababu lazima ujue umezaliwa na nani. Unapomzaa mtoto umeingiza DNA yako ndani yake. Maana yake ni kwamba Mungu Amekuzaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ametuzaa. Ameingiza DNA yetu na yake. Unasema vitu na kwa Kiingereza na comparison ama yeah?
Communication. Mawasiliano.
Ina attach. Na mtu amesema mahali sasa DNA yetu na Mungu ina attach. Inasikizana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maana atakapotupea direction akasema this ni hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hiyo DNA ambayo tumezaliwa na Mungu, Mungu mwenyewe hawezi shuka hapa tu aache. Mungu akishuka hapa mtatoroka. Si ni kweli? Na huwa anatumia watu. Na hiyo DNA ilileta hiyo DNA, hiyo mafuta ya DNA yake ameleta kwa watumishi wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amejua huyu mtu nikimsimamisha mahali fulani, akisema hivi na hivi na hivi, atapeana mwelekeo. Si ni kweli?
Amen.
Na nakumbuka story ya hiyo tajiri na Lazarus. Unakuambia Lazarus alikuwa mtu wa chini, alikuwa ananyanyasika. Tajiri alikuwa ni mtu wa mali. Walipokufa wakafika kule, tajiri alienda kuteseka, Lazarus akaishi maisha mazuri. Lakini huyu tajiri alikuwa anatoka anaambia Lazarus, si ni kweli? Anamwambia tafadhali, mimi nachomeka. Na penye niko kuna watu nilikuwa na tabia kama yangu. Tafadhali tumana hata nani? Abrahamu, sio? Ah, Mungu tumana Mungu wako mtumana aende afanye nini? Aende awaambie wachenji wasije wakaumia kama mimi. Kile Lazarus alimwambia nini? Aliambiwa nini?
Ibrahimu aliambia ikiwa hawatii wale wako huko, watatii wale ambao wametoka wapi?
Ehe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaambiwa ina maana ya kwamba hata Mungu atoke mbinguni ashuke hapa, kama hutamheshimu mtumishi wa mpakwa mafuta hauwezi badilika. Huyu ni Mungu anakuja hapa kutuambia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So ni lazima tusifanye nini? Tusimpinge. Anapokuja hapa tuongee, unajua si kupinga, lazima umwambie wewe hapa tunaniambia enda. Vile unaongea tu hapa hivi unanungulika nini nini, hiyo ni kumpinga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So Wakristo tusiangalie, tusikuje kukosa kitu cha maana kutoka kwa wazazi wetu wa kiroho kwa sababu ya kupinga, kwa sababu ya kupinga. So tunaambiwa kwamba Mungu alipotuzaa aliweka DNA yake ndani yetu. Si ni kweli?
Amen.
Na Mungu kama ameweka DNA, for example, mimi sasa niwaambie tu kweli. Kuna kwa familia kuna ile tabia huwa inakuwa. Si ni kweli? Kuna ile tabia inakuwa. Kama mimi najua, kwa example baba yangu mimi najua akiwa mahali anashindana na mtu kama niko karibu, lazima niende nimwambie umeangalia, hebu kuja uangalia hapa. Kwa sababu niko network ina network. Bwana Yesu asifiwe. Unajua naelewa maana ya mkono kukosa network. Ni ile unaongea na mtu yeye akisimu pa umemwekelea kofi. So inakuwa ni vizuri uongelee mahali ili network iingie mahali kidogo. Si kweli? So mtu kama huyo ukimuelewa ili asilete makosa, unamwambia kidogo kisonge, unamwambia kuja ongea na mbali. Kwa sababu mkono yake haina. Hiyo ndio tumezoea baba zangu wote wanani, mikono yake haina network. Hata kuna siku nakumbuka kuna siku mama alikuwa anatuambia mnapooa mkatae hii damu ya hasira na kupiga na mikono ilikuwa nyepesi nyepesi, kwa sababu kama baba zenu wametupiga, tumetandika kwa hii boma, wamekuja wamebadilika wakiwa wakubwa. So wewe naomba ubadilike, ubadilike, si ndio kweli? Sasa lakini sudi yako na hapa ndo kuna hasira, lakini hata ya hasira siku hizi sababu kanisa imebadilisha, si kweli? Kuna babangu amebaki mmoja, yeye bado anajiita no network. Yeye mwanamke mnamalizananga tu hapo. Hata baba yangu alibadilika. Lakini pia baba hapa alibadilika. Kuna tu mmoja yeye bado ni no network.
Moja.
Hata mama bado ni mkubwa, lakini makoti haraka tu anamchapa na mtu hapo ashuki.
Ndio mama.
So hiyo kitu DNA hiyo inaunganisha DNA, damu iko ndani yetu. Pia sisi tunapitia. Yaani nilikuwa na yeye hasira lakini siku hizi sina. Sasa mwenye wako ako na furaha kwa sababu sitakuwa nampiga. Akinikosea natoka mbio na toka ukuta hivi narudi hasira imeisha na nakaa chini na anatulia. Bwana Yesu asifiwe. So hiyo DNA ya Mwenyezi Mungu hiyo inafanya tuishi katika maisha ya kimungu. Unajua Mungu si muoga. Bwana Yesu asifiwe. Mungu si muoga. Na Mungu hawezi choka, kitu ya kwanza. So hiyo DNA inataka pia sisi tusiwe waoga na tusikuwe tunachoka. Na kitu nataka kuongelea hapa. Tunapokuwa na DNA kuna asili fulani tuko nayo. Si kweli? Kwa mfano, asili yake tumesema ya kwamba maana ni kwamba Mungu amekuzaa Ameingiza DNA ndani yako. Si ni kweli? Uwezo wake ameweka ndani yetu. Si ni kweli?
Amen.
Asili yake iko ndani mwetu. Si ndio? Na sisi tuna asili ya Mungu ndani yetu. Na asili ya Mungu ni kushinda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asili ya Mungu ni kushinda. Sasa sisi ni nani? Sisi ni washindi. Unapokaa unajiona kwamba wewe ni mshindi. For example, wewe kama ni mwanariadha, unapokuwa unaenda kukimbia, lazima ujione wewe ni mshindi kwa sababu ulizaliwa kwa DNA ya mtu ambaye ni mshindi. Sasa sisi tusidharau, sisi wote ni washindi. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wote mahali hapa ni washindi kwa sababu yule aliyekuzaa ni nani?
Yes.
Ni Yesu. Na Yesu ni nani? Haleluya.
Amen.
Tusome waraka wa kwanza wa Yohana. Mtu hapo niongelee kidogo. Hapo malizia. Unajua ile naanza kuja na malizia. Bwana Yesu asifiwe. Waraka wa kwanza wa Yohana 4:5. Ni 4:4. 5:4, sorry. Mtumishi wa Bwana karibu. Bwana kungojea. Haleluya. Naheshimu afya yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni waraka wa kwanza wa Yohana 5:4. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, na hiyo ni imani yetu. Tunaamini ya kwamba sisi ni washindi kwa sababu aliyetuzaa, ile DNA aliyoweka ndani yetu ni ya kufanya nini? Ni ya kushinda. So sisi tu washindi kila wakati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumezaliwa wa kushinda. Haleluya. Unajua wanasema Mungu haizaa mtu koikoi. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Mungu haizaa mtu muoga. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anazaa mtu chapu chapu. Niwaambia hapa kuwa chapu chapu ni mtu kukaa malega malega. Si ni kweli? Hapana kukaa magoro magoro kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mtu chapu chapu, wewe ni mtu wa kushinda, wewe ni mtu malega malega. Yaani ukitimiza kidogo ulimwengu unafanya nini? Unatetemeka. Haleluya.
Amen.
So sisi tumezaliwa wa kushinda. Na tusikubali kudharauliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Unajua mimi hata nikienda kazi ya dharauliwa siwezi kaa hapa kama ni pesa namna gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana mimi by the way siwezi kaa na muhindi. Ndio muhindi kuna madharau sana. Muhindi kuna madharau, sisi siwezi fanya huko naye. Na mimi napenda nikifanya mahali na mtu, mtu aweze kuniheshimu. Ukinidharau kwisha. Hata mimi kitu moja huwa nasema, mchungaji alikwamba kuna siku akasema wanaume wana test microphone. Si kweli?
Mm.
Mimi hiyo microphone huwa na test. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio venye mnafikiria. Mimi nikiwa na msichana na nione kweli aniheshimu ananidharau, namwambia weka hapo, kaa na mama yako usikuja hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mimi kama ningekuwa ile mtu wa kuoa msichana kwa ningekuwa nilioa kitambo. Lakini wanataka kuoa mtu ambaye anafanya nini? So Usione mtu anakudharau kuingia naye kwa ndoa. Sawa? Usione mtu anakudharau na kupata msichana, ukatia msichana aingie box, alafu kumwacha sasa ni dhambi.
Basi
Mimi nimepata nimekatia msichana ameingia box. Tumekaa na yeye, nimeona huyu msichana kwa tabia yake ananidharau, aniheshimu. Na mimi namwambia, "Ah, sasa wewe tafadhali kaa na mama yako, maisha yangu hapana." Ni dhambi.
ni dhambi kwa sababu labda hukuleta mbele. Kama ungeleta mbele ungekusaidia.
Unajua mtu mmoja anajaribu kufanya huyu mchungaji. Huyu unajua ndipo ni bado sasa mimi siwezi kuletea kwa msichana. Si ni kweli? Umuongeleshe akujibu kimadharau. Umesikia? Ni sasa anamuongelesha huyu msichana kwa madharau, anamjibu kimadharau.
Na madhara.
Sasa anachukua mimi aje?
Unasema umeleta mtu mbaya.
Mtu mbaya, si ni kweli? Sasa mimi mtu kama kuna madharau ndio nimfikishe kwa mchungaji na muachana na yeye. Niendelee kujaribu kutafuta nione kama unaandika nikipata mtu ako mzuri, ana madharau, ananiheshimu na mleta, si ni kweli?
Na kuna wengine
Kwa sababu huyu mtu anapokuja kuongelesha na pastor ananiambia huyo mtu ako sawa. Si ndio? Ngoja nakuja hapo, sio wakati wa maswali. Na ninapomleta kwa mchungaji, mchungaji aone na madharau, mchungaji ananiambia wewe kama mchungaji wangu unanipenda, umeona msichana anifai, nimemleta huyu msichana ukiona kana kweli, Roho Bwana anakuongoza. Si kweli? Huyu msichana unamuona unasema ai, wewe ndio msichana yako kijana wangu. Wewe ni mtu wa Mungu, huyu msichana anakurudisha nyuma. Huyu msichana kuna madharau na sasa wewe unaniadvise wewe kama mchungaji unaniambia nini?
ndio kama umempenda ni ukae naye umfundishe. Sababu wewe ndio mwalimu.
Na hiyo madharau.
Itaisha.
Kuna watu wabadiliki.
Unajua kuna watu hapo.
Unajua pasta anaongea venye yeye, unajua pasta ni mafuta. Ni kweli? Ni maana nikisema ni mafuta. Na yeye kitu cha kwanza hawezi kuona huyu mtu ni mbaya kwa sababu ni mpako mafuta. Hiyo ni siri nawaibia. Yeye hata kama ni mpako mafuta, hata ukimletea atasema kama yeye utamfundisha. Lakini kwa roho kwanza mtu mwingine atakuwa anasema mtu kweli huyu ni kisirani. I'm telling you, hakuna mtu atakayesema mahali pengine. So mimi pasta, kitu ya kwanza kama naona msichana wa madharau, siwezi kuletea. Nitakuletea msichana ambaye nimejua ana madharau. Huyu msichana ukimuona isikuwe tena uniambie tumfundishe. Bwana Yesu asifiwe. Siku hizi tunasema mnatoa kuoa kanisani. Kuoa kanisani inamaanisha nini? Inamaanisha unaoa mtu mzuri ambaye amekuja amefundishwa. Si ni kweli? So sisi hatutarajii kuoa wanawake tuwafundishe, kwa sababu kitu ya kwanza jua mwanamke ana nguvu, my friend. Mwanamke ana nguvu sana. Anaweza kuja kwako na sisi wanaume mnakupenda. Nitakupenda kama ukiniambia lala chini tandika, utanitandika. Kwa sababu kama mwanamke angekuwa na nguvu na akili, Adamu angekula hiyo matunda. Bwana Yesu asifiwe. Kama mwanamke angekuwa na akili, Adamu angekula hiyo matunda. Na sasa unaweza kuja mtu nimfundishe na yeye anakuja kunifundisha. Itabidi ukae na mimi na hiyo madharau yangu. Umesikia? Itabidi ukae, lakini kwa sababu mimi nimependa, mtoto ameumbika, unajua sisi tunakimbilia kurumba nyasi. Mtoto ameumbika kuna kurumba nyasi. Mtoto ako na umbo la kupendeza. Ukiangalia kifua yako na pia kitunguu imeshonwa saa 6 adhuhuri. Mtoto anapendeza, unasema huyu hata kweli hata nikiambiwa nini na baba simwachi. Itabidi akufundishe uende kwa ile mabaya anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukue wanaume vijana ambao tumefunguliwa akili. Unajua kuna vitu ambazo hatuelewi sisi kama vijana. Kijana, kwanza mimi, unajua sasa mimi kitu ya kwanza wanajaribu, wanaambia Mungu anifundishe. Anifundishe nijue mti wa uzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amani.
Unajua katika garden ya Eden kulikuwa na miti ngapi? Miti ya
Ya uzima maarifa wa maharibifu.
na mti wa maarifa. Niwe maarifa akasema amemalizia. Mti wa maarifa ni maharibifu. Hiyo ndio kitu nilikuwa natafuta. Tunafanana akili kwanza, lakini kuna mafuta kunishinda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi wanadamu tunakimbilianga mti wa maarifa sana kuliko mti wa uzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amani.
Ndio maana tunaambiwa, ndio maana nawaambia kwamba Hiyo mti ya maarifa, hiyo msichana mzuri. Tunatumia maarifa yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunatumia maarifa hiyo. Kwenye mti ya maarifa, nani alipeana hiyo maarifa? Shetani ndiye alipeana. Na akasema kwa sababu hii maarifa, mwanamke ni mtu ambaye ukimwambia atanyamaza sasa. Naye akaona haya, siwezi endea mwanaume. Mwanamke ni mtu ukimwambia fanya hivi atafanya nini? Anakoke mwanamke ni mtu kushawishika haraka. Kwani mjaona mchungaji wa ng'ombe ameingiza madam wa high school box? Mari, unaona tu jamani, hivi hivi. Fika anatembea na gari kubwa, gari imesoma na ni mwanamke. Alitumia nini? Lakini sisi tunasema wacha tuombe Mungu atusaidie kuelewa mti wa uzima. Tukielewa mti wa uzima, kwanza ninapoelewa mti wa uzima, sitakubali kukaa na huyo msichana ambaye ako na madharau. Nitatafuta msichana mzuri ambaye anajua Mungu, ambaye nikijua huyu nikiletea pasta. Hakuna mambo mengi, hakuna mambo mengi, ni mambo ya kwenda iwe. Unajua kuna mambo mengine na kurudisha mambo mengine nyuma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So, nilikuwa naongelea usimpige mtu wa Mungu. Si kweli? Yule mpakwa mafuta. Na nilikuwa nasema usidharauliwe na usikubali kudharauliwa. Vile mimi nimekataa kudharauliwa. Si kweli? Sasa usimpige mtu wa Mungu, unajua unapomfuata mtu wa Mungu kuna kitu ambacho amebeba wewe hauna. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hii kitu ambacho amebeba atakuachia wewe. Haleluya.
Amen.
Mfuate mtu wa Mungu ndiposa umfuate Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapofuata mtu wa Mungu inamaanisha kwamba umefuata nani? Umefuata Mungu.
Yes.
Na unapomfuata Mungu lazima umpendeze nani? Mungu.
Yeah.
Unajua mimi ninapopata mtu wa Mungu hapa, ninapoacha kumpinga huyu mtu wa Mungu, nimefuata nani?
Mm.
Nimefuata Mungu.
Yeah.
Na lazima nimpendeze huyu Mungu. Na Mungu anampendeza kwa njia gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikifuata mtu wa Mungu lazima nimpendeze nani?
Mungu.
Nikifuata mtu wa Mungu lazima nimpendeze nani?
Mungu.
Na ninapomfuata Mungu lazima nijue jinsi ya kumpendeza.
Peleza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu tunampendeza kwa njia gani? Kwa njia gani tunampendeza Mungu? Kwa kuomba?
Toa hiyo ndio watu
Kwa kuimba?
kutoa.
Kwa kuimba?
Kuomba, kushukuru.
Kuna kitu ambacho tu wewe kumfuata mtu wa Mungu utakuwa unampendeza Mungu. Kwa njia gani? Kutoa dhabihu, kutoa zaka na sadaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kitu ya kwanza wewe niwaibie siri. Huyu mtu wa Mungu hawezi kuja tu hapa kama chakula, si kweli?
Amen.
Na pastor, una confirm neno challenge ama nini? Kuna swali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa Mungu kuna duka.
Hadi duka. Duka hakuna, lakini kuna vitu.
Najibu swali moja mchungaji. Kwa Mungu kuna duka.
Duka kama ni
Duka tu ambalo unaweza enda kununua sukari. Kwa Mungu kuna mpesa kutoa pesa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi napendaga hivyo, unakuta unanijibu tunaenda mbele, si ndio? Unajua kubali mtu akipray atakupiga chenga, anaelewa maneno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa Mungu hakuna duka. Si ni kweli?
Amen.
Lakini tunaambiwa tutoe dhabihu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaambiwa tutoe sadaka.
Yes.
Hiyo sadaka si sasa Mungu anachukua ataenda mahali anunue sukari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumfuate mtu wa Mungu.
Kwa Mungu.
Tunapomfuata mtu wa Mungu tumpendeze nani?
Mungu.
Tumpendeze Mungu. Hayo ndio duka ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuja hapa hawezi mwambia haya kwa sababu ataona yeye anawaibia. Lakini huyu ndio duka ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapotoa dhabihu yeye ndiye anakula. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
For example, sawa, nikwambie ni rafiki yangu. Jaribu siku moja ukuje kwa hii madhabahu, si ndio? Na upokee hiyo zaka ambayo inatolewa kanisani.
Sadaka.
Na huna nguvu, huna mafuta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kwa nini huyu anapokea zaka? Ako na mafuta. Unajua zaka inatolewa, mimi nakuja kutoa zaka yangu. Nimeambia Mungu, hii mwezi nimekuwa mgonjwa sana.
Natoa hii zaka magonjwa hii. Mungu, watoto wangu wanahangaika, nataka watoto wangu wanyoroke.
Wanyoroke.
Mungu, hii umaskini nataka itoke kwa sababu natoa hii pesa. Unajua kama ni mtu hivi hivi, ukipokea hiyo zaka hiyo umaskini imetoka huko.
Unaingia kwako.
Una mafuta, unakupa mtu ameshangaa watoto wake wasiharibike, huwa unapokea watoto wako.
Na.
Lakini juu yule na mafuta na hiyo zaka tunatoa ni yeye anakula. Si hata Mungu anaweza kununua sukari kwa duka.
Eh.
Na yeye akikula hivyo, akifika kwa nyumba, akikula anasema akiiveshekala
Kuteua.
yeah?
Kuteua.
Kucheuka.
Teua.
Kucheua.
Eh.
Waswahili kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa Kiingereza?
Amen. Wete.
Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji anapokula hiyo chakula yake yenye ambayo tumetoa kwa hiyo hiyo sasa. Akimaliza tu kuweka inafanya. Si ndio? Ndio baraka zinatoka. Baraka zinatoka kwa tumbo. Si ni kweli?
Amen.
Baraka zinatoka kwa tumbo. Zinaenda kwa watoto wako.
Wako.
Wafanyabiashara hapo ni wangapi? Wafanyabiashara wanauza matunda, wanauza nyanya, kila kitu. Eh?
Wako ni wengi.
Ni wengi. Si nasema uende kwa nyumba ulete hiyo stoko yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wafanyabiashara wa nguo,
Wako ni wengi.
wafanyabiashara wa viatu.
Yes.
Tuko, si kweli? Mimi ni mfanyabiashara wa betri by the way. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na siku betri ya pasta itaisha, mimi nakuja hapa nitatoa yote, tutachanga tununulie betri ya gari. Kwa sababu mimi nauza betri. Si ni kweli?
Eh.
So pasta, betri yako imemaliza miaka ngapi?
Okay, hadi imeisha.
Imeisha. Mnasikia hiyo maneno? Hiyo betri tunahitaji. Sasa mimi nikisimama hapa, mimi si atatoa mimi nakuja kuchangisha. Na kuna yenye natoa pia mimi. Tuta make sure nikitoka hapa ndio naangalia ni size gani, nijue bei. Alafu Sunday itakuja na mashine ya kupima hiyo betri nione health yake imefika ngapi. Yote tunajua health ya betri imefika. So nakuja kuipima kama ni health chini ya 50, siku moja atakuwa anakuja kanisa akwame kwa barabara. Sasa hivi chamstadi haistahili watu wamemwezi magari za start stop. Ukichamstadi peke yake ni sawa, utasimama tu hapo hapo unapita na start stop tu peke yake. Hii yake hii haina start stop. Lakini kuna zile za bila mtu hawezi kuchamstadi kwa sababu ataharibu betri yake. Sasa utaki mchungaji wetu akwame, si kweli?
Amen.
Sunday inakuja na mashine tunapima hiyo betri, kama kuna health ya chini ya 50 waanze kutoa. Sasa kuona sasa hii size ngapi alafu anaambia bei yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So mchungaji wa Mungu anapokaa kwa hiyo gari kama kununua betri hivyo, mama kama anaona karibu inaenda mahali na kwama inaenda vizuri, kufikia watu wake inakuwa ni rahisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio kumpendeza Mungu. Hakuna njia nyingine ya kumpendeza Mungu. Ile tunaomba tunajitafutia sisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatuombi kwa kumpendeza Mungu, tunaomba kwa kutafuta usaidizi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu imeandikwa ya kwamba Mungu anakaa katika sifa, tunaimba kwa kumsifu, sio kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata unapompiga mtu wa Mungu, Mungu ataendelea kumtuma. Si wewe unayeamua Mungu amtambulishe aje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata ukimpinga Mungu ataendelea kumtuma. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Samueli alipoenda katika nyumba ya nani? Samueli alipoenda katika nyumba ya Yese.
Amen.
Ni kweli? Unajua mtu wa Mungu ni Mungu mwenyewe anamchagua. Hata wewe upinge namna gani, ni Mungu ambaye na Mungu mwenyewe ukijaribu kumkataa asiende mahali fulani huwezi, ni Mungu. So Samueli alipoenda katika nyumba ya Yese, alipofika kulikuwa na ndume. Samueli alipendezwa na zile ndume by the way. Walikuwa wenye umbo safi. Kusoma Biblia, soma na imeisha. Ukisoma Biblia unasema walikuwa wenye sura nzuri. Si ndio?
Eh.
Kulikuwa na warefu, kulikuwa na wafupi, kulikuwa na wanono, kulikuwa na wembamba. Sasa Samueli alipofika mahali pale aliona ya kwamba hapo mtu wa Mungu amepatikana. Aliona kwamba hizi sura mtu wa Mungu amepatikana. Si niwaambie kitu moja. Kama Samueli angejua ya kwamba hapo hakuna mtu wa Mungu mwenye Mungu amechagua, angejaribu hiyo mafuta ya pembe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angejaribu, angesema kwamba kuna mmoja huyu hapa hakuna. Lakini yeye mwenye alipendezwa nayo.
Biblia inatuambia kwamba alikuwa anajaribu mafuta ikikataa. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha Samueli aliona hapo kunaye, sasa wacha nijaribu hii mafuta itakuwa. Hii hapo imeonyesha kuna mtu fulani hapa. Hii hapo ameambiwa enda weka mafuta kwa mtu fulani, aliambiwa enda weka katika nyumba ya Yese. Kuna mtu enda mwekee mafuta. Lakini yeye hakujua. So yeye alienda akawa anajaribu mafuta ikikataa, mafuta imejaribu imekataa. Ndio Roho wa Bwana ndio akauliza, Roho wa Bwana alimkujia akamwambia hapa hakuna. Na ndiye akauliza, hakujua kama kuna mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Samueli hakujua kama kuna mwingine, aliuliza tu, watoto wangu ndio hao wote. Si kweli? Watoto hao ndio hao wote. Yesu akasema kuna kamoja kako malishoni. Tunaambiwa kalikuwa na macho mekundu, kalikuwa kazuri, lakini kulingana na kalikuwa kamevaa kalikuwa kama tambara tambara tu, kwa sababu kalikuwa kanadharauliwa.
Kazuri.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyo ndiye aliyekuwa mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo watu wa Bwana lazima tujue jinsi tunakaa na watu wa Mungu. Na unapokaa na mtu wa Mungu, hiyo mafuta akikuwekea wewe utakuwa mshindi kila mahali unapo. Wewe hautadharauliwa. Wewe utakuwa mtu mareja mareja. Wewe utakuwa mtu wa heshima. Unajua kama mtu wa heshima, ukifika mahali usiwahi ngoja uambie watu wakuheshimu. Kwa ukifika tu heshima yenyewe inakufuata. Si kweli? Kwa sababu umepewa mafuta. Kwa sababu wewe mienendo yako ni mzuri. Kwa sababu wewe unaenda mzuri na mtu wa Mungu. Kwa sababu wewe umpigi mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu umekubali kwamba umetokana na DNA ya Yesu Kristo na wewe ni mshindi. Barikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Aliye na masikio, wakati mzuri, ningependa kukaribisha programa wa asubuhi ya leo. Karibu sana programa, popote ulipo.
Bwana asifiwe. Kwani hamwezi nipigia makofi? Mumekasirika?
Right.
Mmefurahi? Tuchukue viti za mbele. Chukueni hizo viti za mbele. Kama iko mbele kuna kiti empty, kwa neema za Bwana tu. Chukua kiti cha mbele na mtakuwa watu wa kubarikiwa. Afadhali kutii kuliko kutoa nini? Dhabihu. Amen. Chukua viti za mbele. Amen. Tumeambiwa kwamba atichukue na DNA ya nani? Ya Yesu. Na unajua wakati uliokoka ulikuwa na DNA. Lakini mimi nataka kupenda, nataka kuongea tu kitu moja. Unajua ukiwa na kijana sometimes unajua Mungu baba yangu anasemanga hapo wa kiroho, akiwa na kitu yeye anaongea tu, si ndio? Lakini naye nataka kuambia vijana mambo ingine tunaongea nini ndani ya pasia, si ni kweli? Anaongea nini ndani ya